Harmonize ni poison. Weka mbali na watoto.
Sumu ya panya, sumu ya panya, sumu ya
panya haifai, weka mbali na watoto. Ndo Konde Boy. Na naomba kuanzia leo. Kuanzia leo Harmonize nambariki jina, nambatiza jina, namwita Poison. Konde Boy, baba, pokea jina la Poison. Hey, ile ni poison baba. Yaani Harmonize ni kama ubao. Unaenda pale unaandika, unajifunza.
Unachora pale nini?
Yaani Harmonize ni ramani. Unajua unapotaka kwenda kokote pale lazima utumie Google Map. Kwa hiyo wasanii wa Tanzania wote wakitaka wafanikiwe katika mziki wao wamfanye Harmonize kama Google Map. Ukitaka kwenda sehemu ijuu unatumia nini? Google Map.
Una search tu.
Una search tu.
Direction.
Direction. Harmonize ni Google Map, ni direction. Ukitaka kutoboa mziki wa kimataifa, we mchukue yule Harmonize Konde Boy, mfanye Google Map, mfanye Google Map.
Yeah. Walosema nitafeli leo wanansubiri feli, wana mafuta ya kidebo wameshindwa kupita sheli, wanalazimisha peni iwe penseli, wanajijua ni maboya, wanataka zamishe meli.
Yes, bwana, nadhani wengi mmeona show ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy bwana. Harmonize bwana amekiwasha kweli kweli kwenye Kili Marathon pale Moshi. Wasanii walikuwepo wengi, alikuwepo Kabaisa mzee wa Mapozi, lakini pia Ibra alikuwepo pale. Harmonize kama amefunika show pale Arusha, japo alikuwepo wasanii wengi sana. Mr Pimbi, umeonaje hii? Karibu.
Lile lilikuwa ni bato.
Ni bato lile.
Lile lilikuwa ni bato na Harmonize alikuwa analisubiri ili bato kwa muda mrefu. Anasubiria sasa tuone, nyinyi mnaongea. Tunataka tuone show ya Mapozi na show ya I Made It. Ni show gani kabambe?
Wamekutana pale.
Wamekutana.
Sema tu Diamond ndio akuwepo.
Ah, Mr Blue katulia kanywea kama kamwagiwa maji.
Mbele ya Harmonize.
Mbele ya Harmonize Mr Blue kanywea. Mimi binafsi ile show naitaga I Made It vs Mapozi. Show Harmonize amedhihirisha wazi kwamba yeye ni mkubwa kiasi gani. Manake pale ameifunika Mapozi kwa ujumla. Yaani Mapozi imezima, haisikiki. Pale watu wote walikuwa ni I made it. I made it.
Moshi hiyo.
Mr Blue kainamisha kichwa chini. Mr Blue unamjua wewe Mr Blue kainamisha kichwa chini.
Nyani mzee.
Nyani mzee kainamisha kichwa chini. Kamwita Harmonize kamwambia baba wewe huwezekani. Mr Blue kamwita Harmonize kamnongoneza.
Wewe kweli tembo bwana.
Kamwambia wewe kweli baba ni tembo. Wewe ni jeshi kweli kweli, hatukuwezi Konde Boy.
Kwa sasa hivi huenda wasanii wote Tanzania wakawa hawamuwezi kabisa Harmonize.
Nani anayemweza Harmonize? Nani anayemweza Harmonize? Tulichobaki tunasubiri ni Diamond akubali kusimama jukwaa moja na Harmonize.
Kilichobaki.
Yaani tulichobaki kusubiri ni Diamond jukwaa moja na Harmonize. Na kama kweli Diamond anajiamini, yeye ni msanii na anaweza, asimame jukwaa moja na Konde Boy. Uone kivumbi na jasho. Kama kweli Diamond anajiamini na anaamini mziki wake, asimame jukwaa moja na Harmonize, Konde Boy.
Diamond ndiye msanii wetu mkubwa Tanzania.
Na tunataka liwe eneo la wazi, lisiwe eneo la kiingilio, iwe show ya wazi.
Nasema open space.
Open space. Umati utapike, eneo litapike, nchi nzima, Afrika na dunia ikae hivi kuangalia hiyo show ya Harmonize na Diamond. Tunataka tumfundishe Diamond, tunataka tufundishe wale machawa waone namna gani Harmonize alivyokuwa mkubwa. Kwanza baba, umeona alivyoshake Harmonize kwenye show yake?
Unaona pale mbele ya Poshi.
Mbele ya Poshi alivyokuwa na shake Konde Boy. Acha kabisa, tema mate chini, weka mbali na watoto.
Mzee wa single again anazidi kudhihirisha ukubwa wake.
Nakwambia Konde Boy, weka mbali na watoto. Weka mbali na watoto.
Poison.
Yaani ile ni poison ya kupindukia. Ni poison kweli kweli. Harmonize ni poison.
Weka mbali na watoto.
Sumu ya panya, sumu ya panya, sumu ya
panya haifai, weka mbali na watoto. Ndo Konde Boy. Na naomba kuanzia leo Harmonize nambariki jina, nambatiza jina, namwita Poison. Konde Boy, baba, pokea jina la Poison. Ile ni Poison baba.
Anazidi kuwanyoosha wasanii wenzake kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania hii.
Nakwambia Moshi wasanii walisambaa. Walikuwa kibao. Baada ya Poison kupanda nge, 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 baba, kama movie la Rambo hivi, kama li movie la Cyborg hivi, kama li movie la Schwarzenegger Terminator hivi. Watu wakasambaa. Limepigwa sound track moja matata la kijambazi, alafu Poison kapanda jukwani. Poison huyo.
Mwamba anapendaga sana kupiga show kifua wazi.
Ha, kifua si kipo? Kifua kipo. Kwa nini usipige kifua wazi? Okay. Wenye vitambi, unashamuona mwenye kitambi akapanda jukwani tumbo wazi? Una kitambi chako upeleke tumbo pale la kiliba tumbo jukwani. Konde Boy yuko vizuri, yuko fiziki kweli kweli.
Anaonekana tu the way alivyopanda jukwani, nimeona shamla shamla ni nyingi kweli kweli kwa mashabiki ambao walikuwepo pale. Ni dhahiri kabisa kwamba Harmonize anakubalika na anapendwa sana Moshi. Jinsi gani mashabiki walivyoonyesha upendo pale jukwani.
Mimi ni washukuru sana watu wa Moshi, lakini sio Harmonize kupendwa tu Moshi. Yaani Harmonize hapendwi tu Moshi. Harmonize ni worldwide.
Worldwide.
Yaani ni worldwide. Ndio maana mwenyewe anajitiaga Konde Gang worldwide.
Oyo oyo. Okay, yani anavyokohoa wengine wanaona kaona kama ni mikwala ile.
Diamond hataki kusikia kikohoa cha Konde Boy.
Nadhani nakumbuka siku moja Diamond alizungumza kwamba kuna wasanii wakikohoa tu ngoma inaenda.
Sasa Konde Boy unafikiri nini? Yaani Konde Boy wimbo mzima anza kana kuhoa tu. Nyimbo inaondoka na inaenda. Huyo ni Konde Boy.
Okay. Nilishawahi kumhoji siku moja nikasema kwamba wengi wanaona Harmonize kama unajikosha hivi, unajitunisha, kujiita kwamba call me Konde Boy number one. Akasema kwamba kama kuna mwanamuziki anasema kwamba yeye sio namba moja, ni yeye, lakini mimi ni number one.
Umeona? Kijiji kizima, ukoo mzima wa Diamond unashindana na mtu mmoja. Kijiji, kwani huoni? Wamejitrendisha, huyu tukio hili, mama mtu tukio hili, dada mtu tukio hili, Zuchu naye kaanzisha tukio sijui tuachane, mara Esma Platnumz, mara sijui nani harusi, mara Diamond mwenyewe tukio hili, mara H Baba tukio hili. Yaani hiyo yote ni ukoo mzima unashindana na mtu mmoja. Ogopa. Ogopa baba huyo mtu. Ogopa, ukoo mzima unaungana kushindana na mtu mmoja na kichwa kimoja. Poison.
Au sio?
Hey.
Jamani, hilo ndo jina jipya ambalo Mr. Pimbi mzee wa fact huyo ameamua kumpa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kwamba huu mwaka sasa hivi Harmonize ni vyema aitwe Poison. Jinsi gani kazi zake zinavyoenda mbali, lakini pia anavyoogopwa na wasanii wenzake kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Je, jina hilo linamfaa Harmonize kuitwa Poison ama imekaaje hii? Comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, japo Mr. Pimbi huaga akosei. Mzee wa
Nasemaje baba? Mimi Mr. Pimbi almaarufu kama Mr. Pimbi, Mea Shabani, Harmonize, na kuomba mimi leo nikiwa na akili zangu timamu bila kushawishiwa na mtu yoyote, kwa show kubwa ulioionyesha Moshi, nimeamua kukubatiza jina la Poison. Kwa mikono miwili naomba ulipokee hili jina. Watanzania, naombeni hili jina tulikuze na liwe kubwa. Harmonize ni Poison. Poison baba, wewe ni Poison. Umeshindikana. Ni Poison baba Konde Boy. Lipokee jina hili. Naomba ulipokee kwa mikono miwili. Nimekubatiza Mr. Pimbi.
Okay. Sawa. Unadhani Harmonize the way anavyokimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, wasanii waliobaki kuna kitu gani ambacho wana note kwenye akili zao?
Wanajifunza. Wanajifunza.
Kwa Harmonize.
Yaani Harmonize ni kama ubao. Unaenda pale unaandika unajifunza.
Unachora pale nini?
Yaani Harmonize ni ramani. Unajua unapotaka kwenda kokote pale, Lazima utumie Google Map. Kwa hiyo wasanii wa Tanzania wote wakitaka wafanikiwe katika mziki wao, wamfanye Harmonize kama Google Map. Ukitaka kwenda sehemu ijuu unatumia nini? Google Map.
Una search tu.
Una search tu.
Direction.
Direction. Harmonize ni Google Map, ni direction. Ukitaka kutoboa mziki wa kimataifa, we mchukue yule Harmonize Konde Boy, mfanye Google Map. Mpaka unakotaka kwenda, mpaka mlangoni destination yako pale ndwe ndwe.
Unaambiwa mpaka kwa Nicki Minaj.
Mpaka kwa Nicki Minaj unafika nde.
Yeah. Walosema nitafeli leo wanansubiri feli, wana mafuta ya kidebo wameshindwa kupita sheli, wanalazimisha peni iwe penseli, wanajijua ni maboya, wanataka zamishe meli.